Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Tunakutumia tena, tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huku kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa jamani na Juma Lokole pamoja na Dulla Makabila. Unapoambiwa kwamba mziki ni mgumu, basi mziki ni mgumu kweli. Dulla Makabila bana ameweza kuonekana katika muonekano wa kike. Unajua akajipiga vango za kike, kajilemba, unajua zile. Yaani kiasi kwamba ukikutana naye hata kwenye gari huyu ukahisi labda hata ni mdada, afu akawa na sauti fulani hivi ile ya kipole, akawa anaongea hata mambo, yaani ukajua ni mdada na ukachukua hela kabisa ukampa kama dada, mimi nimekuelewa. Kwa dada unasemaje basi? Oh dada twende, hata twende basi hata mageto ni aje, unajua zile. Huyu alivyojiweka hivi jamani. Sasa kwa nini nafanya hivi lakini? Dulla Makabila kavaa eleni, kavaa nguo ya kike, kaweka wigi, kafanya makeup, kabadilika kabisa, akawa kama vile mwanamke. Sasa watu nakwambia mziki ni mgumu, mziki ni mgumu mpaka unajikuta mtu anakuwa anafanya mambo ambayo mengine pia unakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu, unakuwa unafanya kama kufuru. Lengo lako ni nini hasa? Unajibadilisha kiasi hiki. Lakini wengine wanasema kama ni mambo ya sanaa, kwa hiyo simjaji mtu kwa sababu ni sehemu ya kazi, hauwezi jua. Ndio maana kuna kina Dulovan wanaigiza hivyo, kina Joto wanaigiza mara kama mwanamke. Wapo wengi tofauti tofauti ambao wanakuwa wanaigiza katika muonekano tofauti tofauti wa kike. Lakini wanakuambia Dulla Makabila sasa kaenda mbali zaidi, kaenda mbali mno. Hebu tumwangalie kwanza Dulla Makabila, hapo tuone maoni ya watu wanasema nini, Juma Lokole alisema nini.
Jamani, maisha magumu, mnaambiwa someni kwa Abdalla Makabila. Jamani, maisha magumu, mnaambiwa someni kwa Abdalla Makabila. Jamani, maisha magumu, mnaambiwa someni kwa Abdalla Makabila.
Kabla tuangalie video, Juma Lokole akaja akasema kwamba he, jamani kumekucha, jamani kumekucha. Huyu ni Dulla Makabila jamani, msije mkashangaa, huyu ni Dulla Makabila. Jamani, mambo yamekuwa ni ya moto sana kwa kweli. Muziki umekuwa ni mgumu, watu wanafanya vitu vya ajabu. Mambo yamekuwa magumu sana kiukweli. Kama ndo hali hii, muziki umekuwa mgumu sana. Muziki umekuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo unajikuta mtu anakuwa anaanza kufanya vitu vya ajabu. Sasa unaanza kujibadilisha hivyo ni, lakini mambo ya fashion tusiongee sana. Na mimi sitaki kujaji mtu kwa sababu huwezi jua lengo lake kufanya hivyo ni nini. Kwa mfano hata mimi kuniambia uvae nguo ya kike, ufanye makeup, ufanye ni nini nini kila kitu na maeleni, afu upite lami, kuna milioni yako hapa, mbona chapu chapu sana mapema sana. Kwa hiyo huwezi jua naye pia lengo la kufanya hivyo, unaona pia mchongo au anataka kushuti video au anataka awe kama Dogo Janja ile ngoma yake aliimba yeye akiwa mwanaume anamuimbia mwanamke wake, lakini mwanamke mwenyewe aliyotumika mle ni yeye mwenyewe. Unaona naye pia akafanya hivyo, anamuimbia mpenzi wake, lakini mpenzi wake ambaye anamuimbia ni yeye mwenyewe. Hataki kuchukua video vixen, video vixen anakuwa ni yeye mwenyewe, anakuwa na two side, anakuwa ni mwanaume lakini pia anakuwa anamuimbia demu wake ambaye ni yeye mwenyewe Dulla Makabila. Huyu akaja akasema kwamba jamani, tunakoelekea sasa huku ni pabaya. Huyu akasema kwamba huyu ni Dulla Makabila. Anasema Kamisi kuzungumziwa, amekoswa ameona mtaani hawamzungumzii, kamua aje na staili hii ili aweze kuzungumziwa. Maisha ni magumu sana. Muziki wa sasa hivi ni mgumu, sio poa. Muziki wa sasa hivi umekuwa mgumu kwa watu sasa hivi wana force kiki ili waweze kuongelewa. Wanasema kwamba kiki hizi jamani zitakuja ziue watu. Wanasema Safi mwenyewe nataka kuvaa hivyo, kapendeza kapendeza sana jamani. Wanasema I say tunakuelekea jamani, sio poa. Wanasema kwamba oh jamani, huyu si Dulla Makabila, Muislamu kabisa, unakuwa unafanya vitu kama vile. Subhana, subhanara, subhana, subhana. Mimi sijajua hapo jamani, Kiarabu hiki. Samahani kama nimekosea. Wanasema kwani huyu ni Dulla Makabila? Alafu Muislamu kabisa jamani, nilijua Damange, kumbe ni Dulla Makabila. Hii dunia inaelekea wapi jamani? Hebu kweni basi na vitu ambavyo havimkwazi Mwenyezi Mungu. Sometimes mnajitafutia matatizo wenyewe wenyewe na makasiriko. Mwenyezi Mungu atawapiga gharika, alafu mwanze kushangaa. Wanasema kwamba kina Dullvani wamekuwa wengi sana. Dullvani amepata mwenzake, ila Dulla Makabila kazingua sana. Sasa kwa nini nafanya hivi? Bora hata Dullvani huwa haweki na maheleni kama haya ya mwamba. Kwa Dullvani ye fresh ushamzoea. Lakini hapa Dulla Makabila sasa wote na kina huyu hapa ni Abdalla, yule pale pia ni Abdalla, kwa hiyo wanakuwa wanafupisha, au mwingine ni Dullvani, Abdul, ni hao watu akina Abdalla wote. Wanasema kwamba shetani anawapelekea moto na shetani anawapeleka kubaya, na wenyewe tu wanapita mle mle. Mambo ya ajabu sana haya, sio poa jamani.
Wanasema kwamba anazitafuta jamani pesa, ameamua ajaribu hata kudanga kwa njia hiyo, labda anahisi atapata pesa. Ila kwa situation hiyo kwa kweli ukikutana naye somewhere, ukikutana hata kwenye chocho mbili tatu hivi, unaamini kabisa hapa huyu kuna tatizo. Unaweza kuhisi hata huyu ni mdada, alafu ukasema naye nini, akamwambia hata bisauti vya chini, mambo safi za huko fresh ni aje na kwaje, poa tu. Kwa hiyo ni vipi tu, unaweza unakuchea namba yako ya simu hapa, anapiga begi lake pale, anapita zake kushoto. Unajua wanawake waaminiki hapa, hawa na washikaji ambao wanakutana nao mtaani, unatongoza mwanamke ambaye hata humjui, kumbe ni mshikaji. Wanasema kwamba lakini mwenyewe kasema haoi mpaka ajue kabila, so sijajua labda kaamua kuolewa sasa yeye mwenyewe. Sijajua labda kaamua kuolewa mwenyewe, lakini ashagaoa huyu, ashafunga ndoa mwaka jana, alifunga mwaka huu si mwaka jana. Wanasema kwamba mnaona tunapendeza kuwa wanawake, basi karibuni sasa, naona mmekuwa wengi sana sasa hivi. Karibuni kwenye industry na nyie mwingie mjionee. Wanasema kwamba anatafuta pesa huyu anasema Abdalla huyu naye mjua mimi au nani jamani? Huyu ni Dulla kweli au ni kuna mtu mwingine wamemsingizia? Anasema bila Dulla ni mcute jamani. Aise, kawa mzuri jamani tena sana. Yaani kafanania kabisa kuwa mwanamke. Anasema kwanza huyu kila anapotembea majizo yupo. Nina wasiwasi jamani. I say sorry. Wanasema kwamba mtihani huu jamani tuseme hajaridhika na alivyoumbwa na Mola. Jamani, Mola tunusuru na vizazi vyetu. Hata kama unatafuta pesa si kwa namna hii jamani. Tuacheni jamani, tunakuelekea ni kubaya. Nyie kina Dulla nendeni mkatubu hizo dhambi zenu mnazozifanya sio vizuri. Wanasema kama ni huzuni kwa kweli. Wanasema kama jamani, mimi nilijua dada Mange kumbe ni Dulla Makabila. Aisee, umezingua kaka sana. Wanasema kama ka hadi ndevu kanyoa. Anataka nini jamani huyu mwanaume? Anatutaka nini sisi wanawake? Au anataka achukue nafasi zetu? Wanasema kwamba jamani, jamani tunakuelekea sio kuzuri. Wanasema kwamba yani huyu hata kukataa damu yake ni haki. Nina mashaka naye kabisa, hiki kichwa kiko sawa, akili yake iko upande. Huyu mwamba hajielewi hata kidogo. Wanasema kwamba hapo kafanana na yule mke wake wa Marekani. Wanasema kama dem Juma oa huyu sasa. Wanasema shida nini jamani? Au tunaelekea wapi jamani? Mbona wanaume wanazidi kupungua? Au ni chanjo? Eti madhara ya chanjo. Wanasema kulikoni jamani, nini kimetokea? Wanasema kwamba huyu jamaa atakuwa ni shoga sio bure. Mwanaume gani alijali huwezi fanya, mwanaume alijali huwezi kufanya vitu kama hivi. Wanasema hawa vijana wanaingia motoni, wanaingia motoni, wanaingia moto wa dunia, sijui mbinguni itakuwaje. Wanasema kwamba sijaelewa movie au wanasema kwamba sura ngumu aisee, kama jiwe, mambo ya ushoga wachia kina jamani. Wanasema kadamshi lakini kama wanasema kama inna lillahi inna ilaihi rajiun, mtihani mkubwa. Mwenyezi Mungu tunusuru na vizazi vyetu. Hebu muogopeni Mungu aliyemuumba basi, maana ndiye mnayemchukiza na sio sisi. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo.